Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, kitu kinachosemekana na kitu ambacho kinaonekana kweli kipo ni kitendo cha Diamond Platnumz kutaka kumrudia Tanasha Donna Oketch, na inaonekana kabisa kama vile Diamond Platnumz anataka kumpigia magoti Tanasha Donna Oketch ili waweze kurudi kama zamani, kwa sababu inaonekana kabisa moja kati ya watu ambao Diamond Platnumz amekuwa akiwapenda, basi Tanasha Donna Oketch ni among of them, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli ni mmoja kati ya wanawake ambao wameweza kutoka mbali sana na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amekuwa akikumbuka kila kitu ambacho ameweza kufanyiwa na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Diamond Platnumz inamuia sana vigumu kwake yeye kuweza kumwacha moja kwa moja Tanasha Donna Oketch, na ndio maana tumemuona Diamond Platnumz amekuwa akipata tabu sana juu ya Tanasha Donna Oketch, haelewi afanye nini, haelewi atumie mbinu gani ili mradi tu Tanasha Donna Oketch aweze kurudi katika mikono yake. Tunajua kabisa mistake ambazo amezifanya Diamond Platnumz lazima ajutie na ni lazima azilipie, na ndio maana tunaona kabisa Diamond Platnumz amekuwa kwa sasa hivi kama vile akipiga magoti sana na akitaka kumsujudia sana Tanasha Donna Oketch ili mradi tu amalize vile vitu vyao ambavyo amekuwa akivifanya na waweze kurudi kama zamani, lakini sidhani kama Tanasha Donna Oketch anaweza akatoa tena chance kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ninahisi kabisa Tanasha Donna Oketch bado atakuwa na maumivu makali sana ambayo aliweza kufanyiwa na Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch ili aweze kukubali, sijui Diamond Platnumz afanye kitu gani au amwingilie kwa gia gani ili Tanasha Donna Oketch aweze kukubaliana na situation ambazo zimekuwa zikitokea kwake yeye. So kila mtu anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kufanyiwa na Diamond Platnumz mpaka mambo yakawa makubwa sana katika maisha yao. So kila mtu hilo analijua, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiamini kabisa ni ngumu sana kwa upande wa Diamond Platnumz kuweza kumconvince Tanasha Donna Oketch ili waweze kurudi kama zamani, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo magumu ambayo aliweza kupitia Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa wakati mgumu sana Diamond Platnumz, na haelewi afanye nini ili aweze kuweka situation yake yeye na Tanasha Donna Oketch iweze kuwa clear na kila kitu kiweze kuisha, na kama vipi warudiane ili waweze kumlea Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ndio kitu watu wengi ambacho wamekuwa akiombea na kila mmoja amekuwa akitamani sana kiweze kuhappen. So bwana, kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz ama kitu ambacho amekuwa akimconvince Diamond Platnumz Tanasha Donna Oketch aweze kurudi katika maisha yake sio kitu kibaya sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani. So mtu yoyote yule angejaribu kufanya any situation ili mradi tu kuweza kumrudisha Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wanaonekana kabisa kutulia, lakini pia wakielewa vitu gani ambavyo wamekuwa wakivifanya katika maisha, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch at any situation, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wa tofauti sana na wamekuwa wakivutia sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana katika maisha ya kawaida, kwa sababu kila mtu amekuwa akimrespect Tanasha Donna Oketch kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiheshimika sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya. So bwana, Tanasha Donna Oketch always amekuaga mwanamke fulani hivi ambaye anaongeaga true, kwa sababu hauwezi kusema chochote kuhusiana na mahusiano, kwa sababu mahusiano yangeweza ama ungeweza wewe kuyaweka clear na ungeweza kuwa nayo karibu, lakini pia vile vile usingeweza kuwa nayo karibu. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho siku zote kila mmoja amekuwa akiamini juu ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kwamba anything can happen by the way, kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch mwenyewe pia anaamini, kwa sababu Kila kitu kinaweza kuja kwa sababu, na hauwezi tu wewe kuthinki kwamba kila kitu utakuwa na maamuzi nacho au kitakuwa exactly kama vile ambavyo wewe umepanga, lakini vitu vingine pia huweza kutokea wakati wewe unapanga hivi, basi vitu vyenyewe pia vinajipanga vile vile ambapo vimetaka yeye. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kabisa kama kweli kutatokea mahusiano tena na Diamond Platnumz, wacha watu wasikilizie, muda utazungumza, time will tell us. So kwa mtu yoyote bwana, lazima tu angeelewa ama lazima tu angeweza kukumbuka, na pia asingeweza kufurahi, lakini pia nafsi ingeweza kumsuta kama angeweza kuachana na mtoto mzuri kama Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtoto mzuri sana ambaye kusema za ukweli kila mmoja roho imekuwa ikimuuma kama vile amemwacha yeye, lakini hali ya kuwa pia Diamond Platnumz ndo ambaye alichezea shilingi chooni, lakini at the end of the day watu wengi wamekuwa wakilaumu sana kutokana na situation ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya, kwa sababu kila mmoja ni kama vile alivutiwa sana na uzuri wa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch for any means. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mdada ambaye amekuwa akipendwa sana na kila mtu, na kila mtu amekuwa akivutiwa sana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi, lakini vile ambavyo amekuwa akiact. So kila mmoja amekuwa akipenda sana. So bwana, tamaa pekee lakini pia umaarufu ndio ambao siku zote umekuwa ukimponza sana Diamond Platnumz, hali ya kuwa sasa mpaka amesababisha mapenzi yake yeye na Tanasha Donna Oketch kutokwenda popote, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wangeweza kwenda mbali sana kama kusingekuwa na utofauti mwingi sana kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch, lakini kutokana na umaarufu, sifa ambazo anazo Diamond Platnumz siku zote amekuwa akifuata umaarufu wake, lakini pia tamaa zake, ndio maana siku zote ameonekana kama vile akiwa against na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana vitu vingi vimekuwa vikitokea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na yeye hapo, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angeweza kuvumilia vyovyote ama yale mapungufu madogo sana ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu at least pia Tanasha Donna Oketch amekuwa na advantages nyingi sana ama amekuwa na mazuri mengi kuliko mabaya yake. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umekipata kile kitu ambacho umekuwa ukikitarajia. So ni time yako hiyo hapo sasa ya kuanza kudrop ama unaweza kushusha ama kuandika comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho utakuwa unafikiria, na sisi tutajua jinsi gani ya kufanya. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kudrop comment yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka tena katika media yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. E bwana, we are live on Trends.